Penzi la Zari pamoja na Black Money wake linazidi kupamba moto, hasa katika mitandao huko. Zari ameendelea kutetemesha kwelikweli kwa kuendelea kumposti. Sasa hatimaye amemtambulisha rasmi kupitia Insta story yake kwamba yupo na huyo mwanaume, na mbaya zaidi katika kile ambacho Zari amekiandika, ameamua kutupa dongo kwa wale mahaters, watu ambao wamekuwa wakichukia penzi lao, kwamba hata kama ikitokea penzi lao likaishia njiani, nyinyi mtaumia nini? Kitu ambacho kimezua gumzo sana huko katika mitandao, lakini sio kesi. Tutazame kile ambacho Zari amekiandika, lakini kama ambavyo unafahamu, tulishakufahamisha katika story ya Zari iliyopita kwamba ameingia katika mahusiano kwa mara nyingine tena, ingawa alikuwa hajasema seriously, lakini sasa usiku wa kuamkia Alhamisi hii Zari ndo ameamua sasa kusema seriously kwamba ameingia katika mahusiano na kumtambulisha mwanaume wake ambaye amempa jina la AKA kwamba The Dark Stallion, kwa sababu ni mwanaume fulani hivi mweusi, na maana ya The Dark Stallion ni kwamba farasi mweusi. Kwa hiyo ameamua kabisa kumpa AKA ya farasi mweusi. Mtakapomuona popote pale The Dark Stallion, mjue yule ni farasi wa Zari. Na katika mitandao watu wamekuwa wakihoji rangi ya mwanaume huyo kwamba da, yani Zari na wewe naye ulivyo mrembo kiasi hicho, umeenda kuchukua mwanaume yani kama umemtoa kwenye mwamba hivi, mbona mweusi sana, mbona kama amekomaa, mbona kama nini? Watu kwa kutazama tu mkono na ile sura ambayo waliona katika video fulani fupi, ila wameshajua eti amekomaa, mweusi sana nini. Ndio maana Zari akaamua kuja na hiyo AKA ya kumpa kwamba The Dark Stallion, kwamba mwanaume wake ni mweusi sana. Kwa hiyo hajakataa jambo la weusi kwa mwanaume wake, lakini kubwa zaidi ambalo ameliandika, amemtumia ujumbe. Na kama ambavyo unajua, tupo katika msimu wa mahaba, msimu wa mapenzi, tukielekea katika ile siku ya wapendanao duniani, Valentine Day, ambayo itakuwa ni tarehe 14 mwezi huu wa pili. Kwa hiyo Zari anazidi kunogesha mahaba kwa mwanaume wake. Watu wengi walisema kwamba atakuwa tu ni mwanaume amemposti, mbona mnasema mwanaume wake? Lakini sasa yeye ameamua mwenyewe kuja kuthibitisha kwamba yule mwanaume tuliomuona mweusi ni mwanaume wake. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena Zari amethibitisha ameingia in love na mambo yanazidi kuwa mazuri upande wake. Zari aliposti picha ambayo ilikuwa ikionyesha mkono wa yule mwanaume, na kupitia Insta story yake akiwa amevaa, yeye amevaa saa fulani nzuri sana na vicheni vingine, lakini pia yule mwanaume pia amevaa saa ya gharama kweli kweli, na kuandika kwamba don't break my little hand, I mean my love, Mr. Man, call him the Dark Stallion, kwamba asiweze kuvunja mkono wake. Na naona ile mkono anatumia tu lugha ya kawaida, lakini anachojaribu kumaanisha yule mwanaume asiweze kumvunja moyo wake, kwa sababu ni mtu ambaye sasa hivi amemkabidhi moyo wake, sio tu mkono. Unajua pale ni kwa sababu ameshikana mkono, ndio maana akatumia lugha hiyo kwamba usijaribu kuvunja mkono wangu, yani usije kuuvunja kipenzi changu, Mr. wangu. Akasema I mean my love, Mr. Man. Umeona? Kwa hiyo tayari ameshatutambulishia yule mwanaume na akasema tumuite The Dark Stallion, mwanaume wake mweusi. Zari bwana. Yaani ile watu wametania tu kwamba mbona mwanaume wako mweusi sana. Kwa hiyo naye sasa hivi ameshampa hiyo AKA. Yule mwanaume aliyepita alikuwa akiitwa King Bae, na watu wakawa ndo likawa jina kubwa kabisa, King Bae, King Bae. Akaa akiulizwa swali, oh my King Bae, sijui nini na nini, vitu kaa hizo. Kwa hiyo watu wakajua kwamba King Bae amerudi, kumbe si King Bae, huyu ni The Dark Stallion, mwanaume wake mweusi kweli kweli. Hakuishia pale, alikuja akaposti tena mkono. Ile picha ya kwanza ulikuwa ni mkono wa yule mwanaume umeshika mkono wa Zari. Hii ya pili alikuja kuposti Zari ndo ameshika mkono wa yule mwanaume na amevaa ile shati yake nyeupe, bado ana ile ile sana. Zari amependeza kweli kweli, kucha zake zimeng'aa, kuandika the most miserable people will want to see you in their WhatsApp group. Don't count me in that category, I beg. I refuse to be one of you. Happiness live here. If it end in tears, let it. What will you as a person lose? Kwamba watu wasiokuwa na furaha wanatamani kukuona katika magrupu ya WhatsApp. Don't count me in that category. Usiniweke katika grupu hilo la watu kama hao wasiokuwa na furaha ambao wanatamani kukuona wewe katika magrupu ya WhatsApp huko. Mimi nimejitoa katika wao, sipo, nagoma kabisa kuingia katika wao. Na akaendelea kusema kwamba furaha inaishi hapa katika moyo wake na moyo wa huyo The Dark Stallion, hata kama ikiisha kwa machozi, kwamba furaha inaishi ndani yao yeye pamoja na mpenzi wake, hata kama itaisha kwa machozi, wewe kama binadamu wa kawaida utapoteza nini? Yani anajiwahi mapema.
Kwa kumaanisha kwamba yule King Bae aliondoka na aliondoka, sidhani kama walikuwa wako katika situation nzuri, ingawa sasa hivi wanazungumza. Kwa hiyo ikitokea hata huyu mwanaume akamdump, hata kama Zari atakuwa ameumia sana, amelia, sisi binadamu wengine ambao hatuhusiki katika maisha yake tutakuwa tumepoteza nini? Ndio maana akasema kwamba what will you as a person lose? Ni kitu gani ambacho mtapoteza? Yani mimi nimeachwa ndio na mwanaume wangu ambaye nimemtambulisha, ameniacha, nimeumia. Wewe kama mtu tu wa Instagram uta lose nini? Utapoteza kitu gani? Kwa hiyo Zari ameamua kujiwahi mapema. Kwa hiyo kama ikitokea mkaona ameachika, msianze maneno yenu, oh, tulisema huyu penzi ile alitodumu, toka lini akadumu kwenye mapenzi, sijui nini, vitu kaa hizo. Kwa hiyo msiweze kujaji sana. Kikubwa zaidi yeye anaangalia furaha ambayo ipo muda huo. Kwa hiyo Zari ameamua kumtambulisha mwanaume wake. Anasema watu wengi wanatamani kumuona huko akimposti posti kwenye magrupu ya WhatsApp au watu wengine wakimwekaweka huko, lakini asimcount katika kategori hiyo. Yani mwanamke ambaye anajielewa, amegoma kabisa kuwa miongoni mwa wale wanawake ambao watakuwa wanamposti posti huko kwenye magrupu au wanamuwekaweka huko. Yani mwanamke fulani ambaye anaitazama furaha ambayo ipo katika mioyo yao na akiliendeleza penzi lao, na kubwa zaidi anachomaanisha, hata kama ikitokea penzi lao likafa kwa machozi, kwa nini sijui ugomvi, wewe utapoteza nini? Zaidi atakuwa amepoteza yeye ambaye ameruhusu moyo wake kuingia katika mapenzi kwa mara nyingine tena. Zari kuna interview moja ambayo alifanya, nakumbuka ilikuwa ni baada ya kuachana na Simba. Alienda BBC akafanya interview, alizungumza vitu vingi sana, lakini kubwa zaidi ambalo alisema baada ya kuachana na Simba, hatamani tena kuwa na yale mahusiano ya kuposti posti au kujionyesha, kwa sababu ni kama atakuwa anawaweka katika wakati mgumu watoto wake, ukizingatia tayari wameshakuwa wakubwa, wanajitambua. Kwa sababu baada ya kutoka kwa Ivan alidate na mtu mwingine, alafu akadate na Simba baada ya kuachana na Ivan. Sasa kama ilitokea vile ameachana na Simba tena kipindi kile 2018, adate mwanaume mwingine, aje adate mwanaume mwingine, wale watoto watakuwa wanazidi kumhesabia baba mama yao. Alitamani sana Diamond Platnumz ndo awe mwanaume wake wa mwisho mpaka wanazikana, ili wale watoto wasimuhesabie mama yao kila siku anawaletea baba mpya. Lakini tunaona hata alipoachana na Simba akadate na King Bae ambaye alimtambulisha. After King Bae tunaona tena amekuja na The Dark Stallion. Watu wanajiuliza ni kitu gani ambacho pia kimempata Zari, lakini kinachoangaliwa ni mapenzi tu. Yeye pia ni binadamu, na age ya Zari si kwamba ni mwanamke ambaye amekoma, bado unajua, bado anahitaji mtu wa kumfariji, bado anahitaji mtu wa kushare naye mawazo ya kimahusiano, kimaisha. Unajua kuna wakati mwingine unapokuwa na mtu ambaye unampenda, unamwamini, anakutunzia siri zako kama mpenzi, kuna vitu vingi mnakuwa mnashauriana. Sikwambie mtu, unakaa unamwambia bwana, mimi naichi, mimi naichi, basi tufanye hivi, tufanye hivi. Kwa hiyo yeye pia anamhitaji mtu kama huyo, mtu wake wa karibu ambaye muda wowote anaweza akampigia simu akafurahi, wakacheka, wakaenjoy. Kwa hiyo sidhani kama ni mwisho wa Zari kuingia katika mahusiano, kama vile ambavyo watu wamekuwa wakimtukana kwamba kila siku utakuwa unabadilishia watoto wako baba, lakini kinachoangaliwa, je, ana furaha katika mapenzi yake? Ndicho hicho kitu ambacho amesema. Yaani hataki kuangalia nyinyi kama haters mnasema nini. Yeye anachoangalia ametengeneza kitu gani katika moyo wake. Je, yule aliye naye anampenda? The Dark Stallion, mwanaume wake mweusi. Na kama umetazama picha zake na video, ni kweli ni mweusi mweusi kweli, lakini kwani weusi ubaya jamani? Sababu watu kwenye mitandao wana maneno. Watu kwenye mitandao wana maneno sana. Sasa dada wa taifa Mange Kimambi yeye alitia chumvi katika jambo hili la Zari na huyu mwanaume wake mweusi kwa kusema kwamba imekuwa ni kawaida kwa upande wa Zari kujioa. Yaani unakuta akishaona Diamond Platnumz ana mahusiano na yeye anaamua kuanzisha mahusiano mengine ili mradi tu kuonekana haumii na kile kinachoendelea kwa Simba. Mange alicomment katika moja ya video ambayo ilikuwa ikimuonyesha Zari akiwa na huyo mwanaume wake. Zari amemwekea miguu hivi kama ana deka fulani hivi. Mange akasema, yaani ile siku Dai ashikane viuno na Tanasha haikuchukua masaa 24, Bitu Kinao naye akaposti sauti ako na kiwibae. Ndo kaendeleza hadi leo. Dai akiwa single na yeye ako single. Dai akiposti mwanamke mpya na yeye lazima atafute bwana. Mwaka hauishi huu utajioa tena. Lazima huyu siku Dai akioa sijui tu atakuwa na hali gani. Akaa anacheka vile, akimaanisha kwamba ile siku Diamond Platnumz na Tanasha wako pale Element Club wanakatiana mauno, Moja kwa moja, kama unakumbuka, ndo siku ambayo Zari aliposti sauti ya mwanaume akiwa naye wanazungumza ndani. After pale kumbe ameendeleza ule mchezo mpaka leo baada ya kumuona labda Diamond Platnumz ameenda Kenya. Na kama unakumbuka hii drama ilianza ile siku ambayo Dylan mtoto wa Hamisa alipelekwa nyumbani kwa baba yake. Unaona eh? Kwa hiyo ndo maana watu wanasema kwamba akishamuona tu Diamond Platnumz yupo na mtu karibu, iwe ni baby mama wake au mwanamke mwingine, moja kwa moja Zari naye anaposti bwana. Kwa hiyo akasema kwamba karibia atajioa tena. Kama unakumbuka mwaka 2019 hivi kwenda 20, nakumbuka Zari alitangazaga kufunga ndoa. Nakumbuka hadi rafiki yake Akothee Madam Boss alimpongezaga, alitangaza kwamba anafunga ndoa na yule King Bae, mambo yakawa mengi, akamvisha pete, akamnunulia nyumba, akamaliza, akafunga naye ndoa kwenye Mandela Day. Ikaja kuonekana kwamba vile vitu vilikuwa ni drama, sababu hata mpaka sasa hivi hakuishi kwenye nyumba ya King Bae, aliishi katika nyumba yake nyingine ambayo amejinunulia. Umeona? Kwa hiyo maswali yakawa mengi sana, ndio maana Mange anasema kwamba haichukui muda atajioa kwa mara nyingine tena, ambacho Zari amemaanisha kama haters mumkome, hata kama penzi lake likiisha kwenye machozi mumkome, mumwache na mahusiano yake, ana furaha na ana amani kabisa. Kubwa zaidi anachoangalia ni mwanaume anampenda kiasi gani, mwanaume wake mweusi, na ameamua kabisa kumpa AKA. Nyie mnamuita King Bae sijui nini, no, the Dark Stallion. Haya bwana, nataka nione maoni yako katika hili, unasimamia wapi? Kwa sababu watu wengi wanarudi katika kauli yake ambayo alizungumza akiwa BBC mwaka 2018 kwamba hawezi kuwa kila siku anawaletea mwanaume mpya watoto wake, watamchukuliaje kama mama na ni vijana wanakuwa. Sasa vipi Zari amepingana na kauli yake? Wewe unazungumziaje katika hili? Drop comment yako katika section ya comment hapo, alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.